Lakini pia viwanda vingi hivi sasa vitajengwa katika maeneo mbalimbali, na nafurahi hivi karibuni mfuko wa hifadhi ya jamii ya NSSF, PPF, PSPF, GPF nayo imejitokeza kuwekeza kwenye sekta ya viwanda. Miradi ya viwanda vyenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 156 inatarajiwa kutekelezwa na mifuko hiyo. Viwanda hiyo ni pamoja na viwanda vya sukari Mkulanzi kule Morogoro, viatu Moshi, viatilifu vya kuulia vimelea vya malaria Kibaha, ambapo tuna uhakika wafanyakazi 310,000 wataajiriwa katika viwanda hivyo. Kwa hiyo tumeanza, na nataka kuhakikishia wafanyakazi tutafika. Nataka kuhakikisha kwamba kukua kwa sekta ya viwanda nchini kutaleta matokeo chanya katika nchi yetu. Ndugu zangu wafanyakazi, jambo la pili ambalo serikali inalishughulikia hivi sasa ni kuboresha masilahi ya wafanyakazi. Na katika kuboresha masilahi ya wafanyakazi lazima hatua fulani fulani zichukuliwe kabla ya kufika kuboresha masilahi. Najua mmenielewa ninaposema hatua fulani fulani lazima zichukuliwe, na tumeanza kuzichukua. Hatua hizi tunazozichukua ni katika lengo kubwa la kuboresha masilahi ya wafanyakazi. Ngoja ninywe maji kwanza. Wafanyakazi oye! Kilimanjaro oye! Tanzania oye! Kwa mfano, katika hatua hizo tunazozichukua mpaka sasa tumeshawabaini watumishi hewa wapatao 19,706. 19,706. Hawa watumishi walikuwa hewa. Kwa hiyo hata kwenye maandamano hapa tusingewaona kwa sababu ni hewa, lakini walikuwa wanalipwa mishahara, walikuwa wanachangiwa kwenye hifadhi za jamii, walikuwa wanachukua likizo, walikuwa wanalipiwa hata bima za afya, na inawezekana walikuwa wanapata na mikopo kwenye benki, lakini walikuwa ni hewa. Inawezekana walikuwa wanalipwa hata posho za kwenye semina. Inawezekana walikuwa wanalipwa hata posho za safari wakiwa wanaenda kazini. Ukijumulisha hayo yote, unaweza ukajua serikali hii ilikuwa inapoteza kiasi gani. Katika fedha tu za watumishi hewa, ukichukulia tu mshahara, serikali ilikuwa inapoteza bilioni 19.848 kwa mwezi, na kwa mwaka ni zaidi ya bilioni 230. Hizo ni mshahara tu, acha majukumu mengine. Hizi bilioni 230 zingeweza zikatolewa zikaongezwa kwa wafanyakazi wanaojituma kazi usiku kucha, wanaamka wanahangaika kwenda kazini, zingekuwa na manufaa zaidi kuliko serikali kulipa watumishi hewa. Nimemsikia Rais na Katibu Mkuu wa TUCTA wakitushukuru, lakini nilitegemea atatoa lugha kali zaidi kwa wanachama wake ambao ni hewa, lakini alipotezea potezea kidogo. Lakini hiyo ndiyo hali tuliyokuwa tumefikia katika nchi yetu. Unakuwa na wafanyakazi wanaolipwa mishahara ambao hawapo. Kwa hiyo tuliamua kuchukua hatua za kuwatoa na kufuta.
Zoezi hili limeenda vizuri, nafikiri limefikia 98% hivi. Bado hatujamaliza, kwa sababu katika swala la watumishi, watumishi sio kwamba wapo tu hewa. Wapo watumishi ambao wamebadilisha umri wao wa kuishi, wamebadilisha miaka yao. Unakuta ni mzee kabisa, lakini yeye hata hasitaafu. Huyo naye hana utofauti sana na hewa, kwa sababu ameshamaliza muda wake, hataki kutoka kazini, awaachie wengine nao waje wafanye kazi, anaendelea kukaa pale kubadilisha miaka. Mimi hapa nilipo nilikuwa nimebakiza miaka miwili tu kustaafu, lakini hebu kaangalieni kwenye maofisi yenu, wapo watu ambao ni wazee kuliko mimi bado wanafanya kazi, tena ndio wanasema ndio wakati umefika. Hao nao dawa yao tunaichunguza. Ndugu zangu wafanyakazi, lazima leo niwaeleze ukweli ili muwe kwenye picha ya hakika wakati tunaelekea kwenye mwelekeo wa kuboresha maslahi ya wafanyakazi. Lakini mbali ya hao ambao wao wanafanya kazi wakiwa wameshamaliza miaka 60 na hawataki kustaafu ili kuachia nafasi nyingine, wapo ambao wamekuwa wakifanya kazi lakini wana vyeti feki. Katika sheria za nchi yetu hazijasema mtu anayetakiwa kufanya kazi lazima awe na degree. Kila kazi ina qualification zake. Haiwezekani Watanzania wote wakawa na degree. Darasa la 7 wanaajiriwa, form 4 wanaajiriwa, wenye certificate wanaajiriwa, wenye diploma wanaajiriwa. Kila mmoja ana wajibu wa kuajiriwa. Tunachosisitiza hapa, kama wewe ni darasa la 7 na unaomba kazi, kaombe kazi ya darasa la 7. Kama wewe ni form 4, kaombe kazi ya form 4. Kama una certificate, nenda ukaombe kazi ya certificate. Usiende ukatafuta mavyeti ya kufoji. Unajiita wewe ni daktari, kumbe hata unesi hujaufikia. Na mara nyingi ndio tumekuwa nao wanajiita wakurugenzi wa nani, watu wakubwa wakubwa tu, wana mavyeti ya kufoji, halafu wanawanyanyasa hawa watu wa chini ambao hawana vyeti vya kufoji. Yuko pale ametumia vyeti vyake vya kufoji, serikali ikamwamini, kumbe hastahili hiyo nafasi. Ndio maana tumefanya zoezi na zoezi hilo limeenda vizuri. Katika wafanyakazi 435,000 waliohakikiwa vyeti vyao, tumegundua watumishi 9,932 wana vyeti vya kugushi, watumishi 1,538 wana vyeti vyenye utata, kwamba cheti kimoja kina watu watatu. Lakini pia watumishi 11,596 waliwasilisha vyeti vya taaluma bila vyeti vya elimu. Na ndiyo maana wiki iliyopita tumechukua hatua, wale watumishi karibu 10,000 ambao wana vyeti vya kugushi watupishe, ili kusudi wabaki watu wenye vyeti vyao.
Kama una cheti chako cha ualimu, wewe ndio tunakuhitaji. Asitokee mtu mwingine akagushi, kwa sababu aliyegushi hata atakapokwenda kufundisha A kujumlisha A hatapata jibu kwamba ni 2A, anaweza akaandika kingine. Mwenye cheti cha kugushi ndio hao hao, badala ya kuoperate mguu anaoperate kichwa. Mwenye cheti cha kugushi kwa sababu hajui shida ya kuhangaikia cheti wala hajali. Na wengine wenye cheti cha kugushi ni watoto wa viongozi. Kwamba wewe unataka kwenda wapi huko, tutakutengenezea tu mbinu. Mtoto wa maskini hagushi, anahangaikia maisha yake kwa maisha yote magumu mpaka atakapofika, hata kama anapata certificate yake. Wale wanaopenda vya dezo ndio tunawatumia watu wanagushi. Ndio maana nimeamua hawa watupishe. Katika kutupisha hawa wote, ajira zilikuwa zimesimamishwa kwa muda mrefu, kwa sababu huwezi ukaajiri, unaona una wafanyakazi wengi, kumbe wengi sio wafanyakazi, ni wafanyakazi hewa. Ukiangalia kwenye payroll unaona una wafanyakazi wengi, kumbe wengine wana vyeti vya kugushi. Sasa ndugu zangu wafanyakazi, niwaulize, mlitaka mimi nipandishe mshahara, niwapandishiemo ndani humo na hao watu wa kugushi pamoja na watumishi hewa? Kwa sababu ukishatamka umepandisha mshahara, hao hewa nao umewapandisha, wakugushi nao umewapandisha. Ndio maana nilitaka nisafishe kwanza nyumba. Na mwelekeo sasa ni mzuri, ili nitakapopandisha mishahara nipandishe kwa watumishi kweli na wafanyakazi. Hiyo ndiyo nia ya serikali. Lakini watapita watu wengine wataambia, serikali hii inatumbua majipu. Hilo wala sio jipu, kwa sababu hata silioni. Wewe hewa ni jipu, si hayupo. Hakuna cha kutumbua pale, ni kufuta tu. Labda hawa 10,000 ndio nimetumbua kwa sababu walikuwepo, na nimeshatoa maagizo wawe wamejiondoa wenyewe kabla ya tarehe 15. Ikifika tarehe 15 mwezi huu, nimeshaagiza vyombo vya ulinzi na usalama washikwe, hata awe ni mtoto wa waziri, mtoto wa rais, ili mradi yoyote ambaye alifoji, na wakipelekwa mahakamani kifungo chake ni miaka 7. Lakini ninajua watatoka tu wenyewe, kwa sababu hata mshahara hawatapata anyway. Kwa hiyo ndugu zangu wafanyakazi, hiyo ndiyo nia ya serikali.